Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Leo insha Allah tunaanza mlango wa 10 ambao ni thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Ni mlango unaozungumzia kuhusu sifa tatu. Yeyote ambaye sifa hizi zitakuwa kwake atapata kuhisi utamu wa imani. An Anas radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Anas radhi za Allah ziji yake, an nabii sallallahu alaihi wasallama, kutoka kwa mtume rehma na amani zimfikie, qala, alisema thalathun, sifa tatu, man kunna fihi, atakayekuwa sifa hizo ziko kwake, wajada bihinna halawatal imani, atapata kwa ajili ya sifa hizo utamu wa imani. Man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, atakayekuwa Allah na mtume wake ahabba ilayhi, wanapendeza zaidi kwake yeye, mimma siwahuma, kuliko kingine chochote, basi huyu atakuwa tayari ana sifa ya kwanza ambayo sifa hiyo itamfanya apate utamu wa imani. Wa ayuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillahi, na ampende mtu la yuhibbuhu, na asiwe anampenda mtu huyo illa lillahi, isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Wa an yakraha, na achukie, an yauda fil kufri, kurejea kwake kwenye ukafiri, baada an anqadhahu Allahu minhu, baada ya kuwa Allah ashamuokoa kutokamana na ukafiri huo, kama yakrahu an yuqdhafa fi nari, kama anavyochukia kutupwa motoni. Hadithi inayofuatia pia mpokewa na Imamu na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qala, anasema Anas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimfikie, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenyu na imani yake iwe imekamilika, hata akuna ahabba ilaihi, mpaka nitakapokuwa mimi mtume ahabba ilaihi, napendeza zaidi kwake yeye, min waladihi, kuliko mtoto wake, wa walidihi, na mzazi wake, wanasi ajma'in, na watu wote kwa jumla. Kwa hivyo hadithi hii inaeleza pia sifa ambazo yatakiwa Muislamu awe nazo ndipo awe ni mwenye kupata ladha ya imani. Na sifa yenyewe kama alivyosema Mtume hapa ni umpende Mtume zaidi ya mtoto wako kama una mtoto, zaidi ya baba yako kama una baba, na zaidi ya watu wote. Wa an Anas radhiyallahu anhu, hadithi inayofuatia pia imepokewa na Anas radhi za Allah zimfikie, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, qala, alisema walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule nafsi yangu iko mikononi mwake, la yu'minu abdun, hato amini mja, na imani yake iwe kamili, hata yuhibba lijarihi, mpaka ampendelee jirani wake, au qala li akhihi, au akasema ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, anachopendelea nafsi yake, kile ambacho wapenda nafsi yako ipate na ifanyiwe, basi ndio hicho hicho atakiwa pia upende ndugu yako Muislamu apate na afanyiwe, na hata pia jirani wako jambo hilo mpendelee. Hadithi tatu hizi zote zimekuja ndani ya mlango huu wa kuwa thalathun, mambo matatu, mankunna fihi, atakayekuwa mambo hayo yako kwake na sifa hizo anazo, wajada halawatal imani, atapata ladha ya imani. Kwa hapa tumetajiwa sifa zenyewe, na sifa zenyewe ni kuwa ni kumpenda Allah na mtume zaidi ya kitu kingine chochote. Hiyo ni sifa ya kwanza. Kwa katika sifa ya kwanza ni kupenda Allah na kisha kumpenda mtume zaidi ya kitu kingine chochote na zaidi ya mtu mwingine yeyote. Sasa katika hadithi ya pili ikaja ikawa inazungumzia hili jambo la pili ambalo ni katika jambo la kwanza hili, katika sifa ya kwanza. Na jambo lenyewe la pili ambalo linapatikana kwenye sifa ya kwanza ni kumpenda mtume. Sasa ikawa inafafanua zaidi ya kuwa umpende mtume zaidi ya mtoto wako na hata mzazi wako na hata watu wengine wote. Hapo ndo utakuwa sasa wewe unapata ladha ya imani. Sifa ya pili, wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ni umpende mtu, na bila shaka mtu huyu ni Muislamu, ukawa wewe haumpendi isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Sasa hadithi ya tatu imekuja kufafanua hii sifa ya pili. Hadithi ya tatu ikasema ya kuwa walladhi nafsi biyadihi la yu'minu abdun hatta yuhibba lijarihi. Sasa jari hapa ndio almar'a, ni mtu, au qala li akhihi, ama umpende ndugu yako, na ndugu yako ndio kumpenda mtu ambaye ndugu yako, kisha umpende na umpende isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Na miongoni mwa alama za kuwa unampenda pia ni kumpendelea kheri, apate na imfikie kheri. Huwezi ukadai kuwa unampenda jirani lakini haupendi apate kheri, eti wampenda ndugu yako na hupendelei na kheri, haiwezekani. Sifa ya tatu akataja Mtume hapa akasema ni kuchukia kurejea ukafirini kama unavyochukia kutupwa motoni. Ndani ya hadithi hii ambayo imetaja sifa hizi tatu, kuna jambo ambalo ni muhimu kuelewa, na jambo lenyewe ni kuwa hii idadi iliyotajwa hapa kwenye hadithi hii Mtume hakuikusudia. Ani Mtume ina maana kuwa hakukusudia kuwa eti haya mambo matatu peke yake na hizi sifa tatu peke yake ndio zinafanya paka Muislamu apate ladha ya imani. Hakukusudia hivyo, bali alikusudia ya kuwa hizi ni baadhi ya sifa tu ambazo anatakiwa Muislamu asifike nazo ndipo apate ladha ya imani. Lakini kuna sifa nyingi tu ambazo Muislamu anatakiwa awe nazo. Faida nyingine kwenye hadithi hii ni kuwa alhadithu dalilun, hadithi dalili, anna man jaa bihadhihi alkhisal, ya kuwa yule atakayekuja na sifa hizi na akawa nazo, nala halawat imani, atapata ladha imani. Walmuradu bihalawati imani, na makusudio ya ladha imani hapa inshirahu sadri, ni moyo kukunjuka, kwa kuwa unakubali mambo ambayo ni ya sawa, mambo ambayo Allah ametueleza yafanye, unakuwa ni mwepesi wa moyo wako, unakuwa mwepesi kufanya mambo hayo na kuyakubali.
Na mambo ambayo Allah ametukataza kuyafanya, moyo wako unakuwa ni mwepesi wa kukanyika na mambo hayo. Hiyo ndio maana ya ladha imani. Wala si kwa ladha imani utahisi kuwa ni sukari ama ni chumvi ama ni pilipili ama ina masala. La, haimaanishi hivyo. Maana yake ni kuwa ni kuhisi ya kuwa moyo wako ani ni mwepesi na unahisi furaha kwa kutekeleza maamrisho ya Allah, na kisha moyo wako ni mwepesi kwa kuepukana na makatazo ya Allah. Basi hapo ndio ladha ambayo inakusudiwa hapo. Jambo la pili ambalo pia linakusudiwa hapa ni quwwatu at-tahammuli, ni kuwa na nguvu za kustahamili. Na ni kwa sababu katika kushikamana na imani na kufata maamrisho ya Allah na kukatazika na makatazo yake kunahitaji ustahimilivu wa hali ya juu, vinginevyo utashindwa ama utadhoofika, mengine yataku salamu alaykum. Kwa hivyo ina maana kuwa ili Muislamu awe ana uwezo wa kustahimili vishawishi vya shetani na vya wengine watakaomshawishi kwa kutofata maamrisho ya Allah na kutokatazika na makatazo ya Allah, ili uwe na uwezo huo na nguvu hizo, ni mpaka pale utakapokuwa unampenda Allah na unampenda mtume zaidi ya kitu kingine chochote. Sasa hapo ndipo utakuwa hauwezi ukajali yeyote ambaye atakuchukulia vipi, atakuchukulia kwa kuwa umefuata maamrisho ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu wewe unamthamini zaidi Allah na mtume kuliko huyo mwingine yeyote. Kwa utakuwa na nguvu hizo na uwezo huo kustahimili kila aina ya majaribio yatakayo kutokea katika maisha yako ya imani. Makusudio ya tatu ya ladha imani hapa, adhamatu lujui ilayhi, ni kuwa na ukubwa wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani utakuwa unahisi ya kuwa unaporejea kwa Allah umefanya jambo ambalo ni muhimu sana na kubwa zaidi. Watadharru baina yadayhi, na pia ukawa unahisi ya kuwa umefanya jambo la maana sana kule kunyenyekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ani kwenye ibada. Kwa hivyo unapokuwa unatekeleza ibada, mfano kama sala, ukawa unasujudu, ukawa unarukuu, ukawa unamuomba Allah, basi unahisi unafanya jambo muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu ni katika mambo ambayo yanakufanya uregee kwa Allah. Ama unapokuwa umefanya kosa kisha ukawa saa unatubia kwa Allah, unarejea kwa Allah, unahisi ya kuwa umefanya jambo muhimu sana kubwa sana katika maisha yako. Sababu kuna watu ambao hata akifanya kosa, licha kwa kosa hilo ni kubwa katika kabair dhunub, lakini kutubia kwake anatubia tu kama mzaha mzaha, wala ahisi ya kuwa kuna jambo kubwa ambalo limemtokea, na kwa hivyo anahitaji kwa haraka zaidi kurejea kwa Allah. Na kisha pale atakaporejea kwa Allah kwa kutubia na kujuta na kuacha kosa hilo na kuahidi kuwa hatarejelea, na hata kama ni kosa ambalo alikuwa amemkosea mwanadamu mwenzake, kwenda kwake kuomba samahani kwake na kuomba jambo hilo asamehewe, na kisha kama ni jambo ambalo ilikuwa anatakiwa regeshe mwenyewe haki yake. Basi akishamaliza kufanya hivyo, anahisi ya kuwa amefanya jambo kubwa sana ambalo lao kama angelifanya basi lingempeleka pabaya zaidi. Sasa unapohisi hivyo, jua ya kuwa kumbe wewe sasa ile ladha imani ambayo tunaizungumzia umeanza kuihisi. Lakini unapokuwa katika hali ya kuwa hata umemkosea Muislamu mwenzako na mwanadamu mwenzako, na ni kosa ambalo yahitaji uombe msamaha ili angalau uji toe katika mgongo wako na katika mabega yako mzigo huo wa madhambi, wa hujali, bali uona tu kawaida, basi ujue kuwa una upungufu Na kiasi kikubwa zaidi cha kufikia hatua hii ya kuhisi ladha imani. Qala al-Imam an-Nawawi, anasema Imam an-Nawawi, qala al-ulama, wanasema maulama, maana halawat iman, maana ya utamu wa imani, istildadu at-ta'ati, ni kuhisi ladha ya ibada na taa, wa tahammulu al-mashaqqati fi ridha Allahi wa rasulihi, na kule kustahimili mazito kwa ajili ya kumridhisha Allah na mtume wake, wa ithari dhalika ala aradhi dunya, na kule kuthamini na kutanguliza radhi ya Allah na mtume wake juu ya vitu vyote vya kidunia. Kiwa hivyo, maulama anasema kwa sasa hiyo ndio maana ya ladha imani. Naam, istidadu at-taati, anukiwa kwenye ibada unahisi ladha. Na sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata kuwa miongoni mwa mambo ambayo ye mwenyewe anasema kuwa yalikuwa akimpa furaha na anamregeshea furaha yake baada ya kuwa labda ameikosa ni ibada, hasa hasa ya swala. Alikuwa Mtume akipatwa na jambo lote ambalo lamkwaza, basi alikuwa anasema arihna biha, arihna biha ya Bilal, anikuwa apate raha na nafuu kwa ajili ya hiyo swala. Bali Mtume akasema kuwa hubbi balia min duniyakum thalatha, ana mimi nimefanywa nipende katika dunia yenu mambo matatu. Mambo matatu ndio ambayo amefanya paka yani Mtume alikuwa akiyapenda sana. Na katika hayo mambo matatu Mtume akataja nini? Waju'ilat qurratu aini fi salah, yani Allah akanijalia mimi kile kinachoniliwaza mimi macho yangu na nafsi yangu ni nini? Ni swala. Anapokuwa kwenye swala anahisi kabisa, yani anaburudika, anapata raha ambayo haina kifani wala haina maelezo. Huyo ni mtume huyo. Sasa ukihisi hivyo, jua pia wewe umeanza kuhisi ladha imani. Kwa sababu gani? Unasikia raha na ladha unapokuwa kwenye ibada. Lakini unapokuwa ukiingia tu kwenye ibada hivi, kuna watu wakiingia kwenye swala ndio sasa uvivu wote unakuja, uchovu wote unakuja. Sasa ili angalau aweze kujishughulisha, ndio ili aweze kumaliza swala, vinginevyo atachoka mpaka hata atashindwa swala inamalizika kama imaliziki. Sasa aanze kuleta mawazo yasiyokuwa kwenye swala, kufikiria mengine huku mengine huku mengine huku, ndio angalau nini, ani abai time, ani ule muda uende wende ili swala imalizike. Sasa huyo bado. Lakini pale unapoingia kwenye swala ikawa mashallah ile swala ni burudani kwako, kama vile wale wapendaji vitu vingine wanapoingia katika ile hali ya kuwa katika kitu hicho na hicho kitu anakipenda, basi akili yake yote na mawazo yake yote yanakuwa katika hicho kitu. Ndio maana ya kusikia raha na ladha ya kitu kile ambacho nakipenda. Na kila mtu na kile ambacho anakipenda. Lakini mfano mzuri kwa vitu ambavyo watu wanapenda, yani vitu ambavyo mtu akiwa katika kitu hicho si rahisi kufikiria kulia wala kushoto, si mashariki wala magharibi, ni mtu kuwa katika hali ya njaa, kisha baadaye bahati nzuri upate chakula ambacho kawaida huwa kinaliwa wakati wa sherehe, huwa kiliwa wakati mwingine wote, ima ni biriani hivi, naelewa mshikaki hapo na vitu vingine vingine hapo, samaki ya kupaka wengine wanasema, basi ukapata kuwa vimechanganyika hapo na vitu vingine zagazaga mengine, wenyewe wanasema hivyo. Basi hapo nakwambia hata hautafikiria nini huku wala huku wala huku, ana akili yako, mawazo yako, mwili wako, yani utakula kile chakula, sina mdomo peke yake, utakula kile chakula na mwili mzima, utakuwa na hisi raha ya kile chakula, yani kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye kucha. Licha kwa nini ni mkono na mdomo unafanya kazi ile. Hasa ile ndio ladha ya kitu ambacho nakipenda. Naelewa? Ladha ya kitu ambacho nakipenda. Basi ni hivyo. Sasa piga mfano huo kwa ibada. Ya kwa pia ukiingia kwenye ibada uwe hali kama hiyo. Hasa hapo utajua kwa kumbe wewe yani umeanza kuhisi ladha ya imani. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ibada ndio inazidisha imani yako, kama tunavyojua sisi. Yazidu bimadha bitaa wa yanqus bimadha bilmasia. Sasa hicho kinachozidisha imani yako, ikiwa utahisi ladha yake, basi ina maana kwa wewe ndio nini, umefikia katika ile sifa ambayo tunaizungumzia. Nimepiga mfano wa chakula na ndio mfano mzuri. Msinifanye ati nipige mfano mwingine ya vitu ambavyo havina maana kwa watu wanaofanya vitu hivyo, vitu kama mipira na mambo mengine ambayo hata hayana thamani kabisa kwa maisha ya watu wengi wanaojihusisha na mambo hayo. Kwa hivyo Maulama anasema hivyo, huhisi ladha ya ibada. Alafu jambo la pili ni kuwa uko tayari kustahamili dhiki na shida na tabu, bora tu ujue kuwa hizi shida zote nazipata kwa sababu gani? Nafanya jambo hili ili nipate radhi za Allah na mtume wake. Basi wewe utakuwa haujali hata kama kuna mazito na magumu na matatizo ambayo utapitia. Kisha wewe ukawa jambo hilo la kupata radhi za Allah unalipa kipaumbele na thamani kubwa kuliko chochote katika vitu vya kidunia. Maulama anasema kuwa hiyo ndio maana ya kusikia ladha ya imani. Miongoni mwa faida zinazopatikana kwenye hadithi hii, fihi idhamu hadhihi alkhisali athalatha, ani yaonesha kuwa hizi sifa tatu ni katika sifa tukufu zaidi na bora zaidi na zina fadhila zaidi hizi sifa tatu hizi. Sifa ya kwanza kumpenda Allah na mtume kuliko chochote. Sifa pili kumpenda Muislamu mwenzako kwa ajili ya Allah, na sifa tatu ni kuchukia ukafiri na kurejea katika mambo ya ukafiri. Faida ya tatu inapatikana pia kwenye hadithi hii, fadlu atahabu fillahi, fadla ya kupendana kwa ajili ya Allah. Fadla ya kupendana kwa ajili ya Allah. Wa haddun au dhabitu alhubbi fillahi, na kile kipimo ama kidhibiti cha kupendana kwa ajili ya Allah ni hichi. Mola anasema huwa kullu hubbin, ni kila mapenzi, laula al-iman, lau kama si imani, billahi, muamini Allah, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, lam yujad, hayo mapenzi hayangepatikana. Na ukitaka kujua ya kwa kweli mimi napenda na nimependa kwa ajili ya Allah, ni kujiuliza kuwa je, lau kama si imani, je, mapenzi haya ambayo mimi ninayo na huyu mwenzangu yangekuwepo ama hayangekuwepo? Ukipata jawabu kuwa hayangekuwepo, jua kwa basi hayo ni mapenzi ambayo tunazungumzia ya kuwa unampenda mtu kwa ajili ya Allah. Lakini ukihisi ya kuwa hayo mapenzi yalikuwepo hata kabla imani, na hata yanaweza kaendelea pia baada ya imani, na imani haiongezi mapenzi hayo wala haipunguzi wala haina athari yote, jua kwa basi hayo si mapenzi ambayo tunazungumzia. Wakadhalika, na hivyo hivyo pia, kullu ziyadatin fil hubbi. Hii tunaeleza kuhusu kidhibiti cha mapenzi kwa ajili ya Allah. Wakadhalika kullu ziyadatin fil hubbi, na pia kila nyongeza ambayo inaongezeka katika mapenzi, laula al-iman billahi, lau kama si imani ya Allah, lam taku tilka ziyada, kuzidi huko kwa mapenzi hayo hakungezidi. Ani uwe unazidi kumpenda mtu zaidi ya ulivyompenda jana na ulivyompenda juzi, na hiyo nyongeza ya mapenzi na uzidi hiyo si kwa ajili nyingine isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Basi ukiona hivyo jua kuna mpenda huyo kwa ajili ya Allah. Na utajuaje kuna mpenda mtu kwa ajili ya Allah kisha hayo mapenzi ni kwa ajili ya nini? Ya imani. Na kisha yakawa yanazidi kila kukicha kwa sababu ya imani. Ni pale utakapokuwa kile kinachokufanya umpende ni dini, ni mambo ya dini. Mfano, labda ulikuwa unampenda jana ama juzi na ulikuwa haujui ya kuwa yeye kuna mambo fulani katika dini anayafanya, ni katika mambo mema sana, lakini ukaja ukajua, basi ukawa sasa umezidi kumpenda baada ya kujua kumbe huyu mtu si nilivyokuwa namjua kuwa Yesu ni Muislamu, bali mashallah ni Muislamu na yeye anajitahidi sana katika nini, katika saum Jumatatu, Alhamisi, naelewa. Sasa ukawa nini, unazidi kumpenda kwa ajili hiyo. Kwa nini? Kwa kuwa labda wewe pia huwa unafunga Jumatatu na Alhamisi. Sasa ukaona kuwa at least nimepata nini, nimepata company, maana yake ni mwenzangu. Kwa sasa ikawa mnaweza hata mkakumbushana, kwambia ndugu yangu, naelewa, mashallah, Allah tuzidishie jambo hili la kufunga Jumatatu na Alhamisi. Kwa hivyo Siku nyeupe pia naona kuwa pia ikiwa itawezekana pia tuanze kujizoesha pia kufunga, kwa sababu pia ni katika ibada, naelewa pia. Ani hivyo mnazidi sasa, mnapeana morali katika ibada hiyo ya somo, naelewa. Mwisho mpaka mkavuka baada ya Jumatatu na Alhamisi mkafika kwa siku nyeupe, pia mkawa mnazoeza, pia mkavuka mkaingia sasa katika somo ya Daud, mkatoka hapo mpaka mkaingia katika somo ya Shabab, ya mashara shabab man istata minkum albata falatazawaj, na yule ambaye hawezi fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija, naelewa. Basi ikawa nini hilo la waunganisha na la wazidishia kupendana zaidi. Kwa ikawa mapenzi yenu pale mwanzo kabla ya kuanza kupendana kwa ajili ya somo ikawa ni zaidi kuliko baada ya kupendana kwa ajili hiyo. Lakini pia ukaja ukagundua kwa kumbe ndugu yako Muislamu huwa anafanyaje pia na ibada nyingine mbali na hiyo saumu na zile zingine ambazo ulikuwa unazijua, pia mkao mnashirikiana katika kufanya ibada hiyo. Basi ikawa sasa kila kukicha mnafanyaje? Mnapendana kwa ajili ya hayo ambayo inaunganisha nayo nini? Ni dini na ibada. Na hivyo ndio vile pia hata wengine wasiopendana kwa ajili ya Allah kuwa kwa hivyo. Unaweza kupata mtu alikuwa anamfikiria tu mwenzake kama kawaida, lakini baada ya kugundua kwa okay, kumbe mwenzangu pia anavuta sigara, hasa wakaanza kupendana kwa ajili ya sigara. Kwa nini? Kwa kuwa nini? Kuna watu ambao wapendi wavuta sigara. Sasa kwa vile anashagundua kumbe mwenzangu ni katika mwanachama mwenzangu, sasa anaanza kumuona kwa bwana, angalia sasa hii naenda bwana maskani huko, vipi twende pamoja? Nishapata msokoto mmoja. Sasa nini? Wameanza, unapata sasa wameanza kuandamana, na kumbe kinachounganisha ni hiyo sigara. Tena fadhali ingekuwa ni sigara ndogo, ni zile sigara kubwa. Naelewa? Basi wakaendelea na urafiki wao katika masia. Mwisho akaja akajoke, kumbe si sigara peke yake, mwenzake pia hata anafanyaje? Anaambua. Pia wakaanza kuzidisha urafiki kwa sababu nini? Ya ima ni modhoka ama miraa. Tena urafiki wao ukazidi kwa kuwa nini? Si hiyo peke yake, bali huyu pia kumbe wanaenda kwenye vilabu pia, wakawa sasa urafiki unazidi kwa kuwa nini? Sasa wataandamana kwa basi ikawa ni hivyo. Sasa Muislam pia upande huu mwingine anatakiwa pia hivyo, ya kuwa kila unapokuwa unajua jambo fulani mwenzako pia anafanya, na wewe pia utafanya jambo hili ili mshirikiane na mpate nini? Kusaidiana katika toa, basi itakuwa maana yake nini? Mapenzi yanazidi. Hivyo ndio vile basi Muislamu anatakiwa ajipime. Waqala Yahya ibn Muadh rahimahullahu ta'ala, haqiqatu al-hubbi fillahi alla yazida bilbirri wala yankusa biljafa. Ani uhakika wa kupenda kwa ajili ya Allah ni kuwa yale mapenzi yasizidi kwa ajili ya kufanyiwa wema na yasipungue kwa ajili ya kuachwa kufanyiwa wema. Hapo nitajua kumbe hapo huyu mtu mimi napenda kwa ajili ya Allah. Ndio kuna baadhi ya watu unaweza ukamuona ukaona kwa huyu kumbe tunapendana kwa ajili ya Allah, lakini kumbe si hivyo. Kumbe mnapendana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwa huwa unampa viazi. Ukinunua viazi unamwambia angalia, chukua kidogo. Lakini ukiona kuwa huyu mashallah Muislamu mwenzangu, ndugu yangu, tunapendana kwa ajili ya Allah, ile siku utamnyima hivyo viazi, basi utamuona kuwa ameanza kununa. Sasa utajua kumbe huyu tulikuwa tupendana kwa ajili ya Allah. Kwa sababu kwa nini unazidi kumpenda kwa ajili ya kuwa leo amekupa viazi, kesha akupa nini sambusa, kesho kutwa akupa nini kaimati, kesho nyingine akuletea nini hivi, kwa una mashallah, unajua mimi bwana nakupenda sana mimi, Allah azidishe mapenzi yetu. Kumbe si Allah azidishe mapenzi yetu, ni kuwa sambusa izidishe mapenzi yetu. Unaelewa? Ile siku hivyo vitu vitakuja kukosekana, unapata kwa mtu ameweza kufanyaje? Kumwangalia mwenzake, ani kwa macho ya kuonesha kwa mbona. Macho ambayo yanamaanisha nini? Mbona. Kwa hiyo tayari imeshaeleza ya kwa kumbe hayo mapenzi yalikuwa yamejengeka kwa msingi wa hivyo vitu, wala si kwa msingi wa imani. Na watu kama wako wengi. Sasa wewe Yahya ibn Muadh anasema kwa hicho ndio kipimo. Anasema kwa haqiqatu alhubbi fillahi alla yazida, ni kuwa hayo mapenzi yasizidi bilbirri, kwa ajili ya kuwa unafanywa wema wa kawaida huu, wala yankus, na hayo mapenzi pia yasipungue biljafa, kwa sababu ya kuwa kidogo umetengwa kwa kuwa haukufanywa wema katika wema wa kawaida tu. Sasa hapo utajua okay, kumbe mimi napendana kwa ajili ya Allah. Madamu yale yale ambayo ni Allah bado yapo, basi nitakiwa mapenzi yawe pale pale na yaendelee kuzidi. Wala useme kwa lakini sasa huu ni vipi huyu? Anajidai ndugu yangu tunapendana kwa ajili ya Allah, lakini yeye hataki na viazi vyake sana. Mambo gani hayo? Sasa viazi na mapenzi ya Allah vinaingilianaje? Naelewa? Sasa hiviingiliani. Naelewa?
Lakini sasa tunasema tu kwa mfano, lakini kwa hakika ni kuwa ukishampenda ndugu yako kwa ajili ya Allah, hauwezi ukamnyima chochote ambacho ni katika vitu vya kidunia, kwa sababu tunaona kuwa hivyo vitu havina thamani kuliko kile ambacho kinaunganisha, bali utapenda zaidi, bali tunaweza ukaona kuwa umpe au ukose. Kama tunavyojua masahaba walikuwa hivyo, licha kuwa walikuwa hapendani kwa ajili ya vitu vya kidunia, lakini Allah anasema akawasifu ya kuwa wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wakiwatanguliza wenzao kwa vitu ambavyo ni vya kidunia, licha ya kuwa vitu hivyo hao wenyewe wanafanyaje, wanavihitajia, lakini kwa sababu ya ile mapenzi kwa Allah inawafanya mpaka waone kuwa hivi vitu tutawapa wenzetu, hata kama si wenyewe tunavihitajia, haina shida. Kwa ukapata kuwa mtu ilifika wakati inasemekana mpaka mtu akawa yuko tayari kumpa ndugu yake mke, tena si mke akuwa ni dadako ama ni mtu ambaye mnajuana jirani, ni mke wako kabisa, ushafunga ndoa naye. Tena si eti kumpa kuwa eti unampa mwenyewe yule ambaye unataka, unamwambia kuwa chagua kwa hawa wake wangu yule ambaye unampenda, kisha sasa ndio mimi nifanyaje, ndio nimtaliki, alafu baada ya eda umuoe. Jambo ambalo yani ni shibuhu almustahil, ni kama ni unaona haliwezekani kabisa, lakini likawezekana. Kwa nini? Kwa ajili ya yale mapenzi ambayo walikuwa nayo yakawafanya mpaka wakawa hawathamini haya mambo ya kidunia kuliko hayo mapenzi. Na huo ndio ukweli. Tumeelewana? Naam. Na tujasema kwa sisi tufanye hivyo, hatujasema hivyo kwa tufanye hivyo, masahaba walifanya hivyo, lakini namaanisha kuwa yatakiwa hata kama hautoweza kufanya hivyo, lakini fanya karibu yake. Sasa unajua kuna kitu kigumu kama mtu kusema kuwa ati anaweza akaongea na mwenzake kuhusu mke wake. Hilo jambo ambalo ni ngumu sana hilo. Yaani utaanzaje? Na kisha hata mwenzako ukimwambia kwa chaguo, ulijuaje kwa ni mzuri? Na kwanza inafaaje umuoneshe kuwa muone na hali ya kuwa hafai kumuona? Unaelewa? Sijui kama muelewa. Sijasema kwa mfanye hivyo. Ya kwa mtu ana mke na mke mwingine, alafu ataita rafiki yake, wewe tibu angalie, chaguo ule mzuri, alafu niambie nimtaliki, nataka kujifanisha maswahaba. Hapana, utakuwa unafanya makosa. Kwa sababu gani? Pale wakati ya kuwa bado hajamuoa yule ni ajnabia, kwa hivyo hafai kumuona. Nitakiwa mtu awe mkali kwa mke wake na ghaira na mke wake, wale usianze kusingizia kwa unajua maswahaba walifanya hivi, walifanya vile huenda kabla ya labda aya za hijabu kuteremka. Kwa ndio ilikuwa maana yake mtu anaweza kumuona mke wa mwenzake kwa sababu ya nini? Ya kuwa alikuwa akitembea hivyo hivyo. Lakini baada ya kuwa sasa imekuwa ni lazima kwa wake kuvaa hijabu na kujistiri kwa wale ajnabia wenzake wao, itakiwa hivyo na mpaka ubakie hivyo. Wale usianze kusingizia mengine ambayo Allahu musta'an. Na kisha ukishasema hivyo alafu achague, utakubali kweli? Ama unasema tu kuwa ati nitajaribu alafu ya kushinda njiani? Nadhani tumeelewa kuhusu nini maana ya halawatul iman. Hadithi mlango wa 11. Babu dhaqa ta'ama al-imani man radhiya billahi rabban. Mlango ambao unazungumzia kuhusu dhaqa, ya kuwa ameonja ta'ama al-imani, ladha ya imani. Man radhiya, yule atakayeridhia, billahi rabban, ya kuwa Allah ndiye Mola wake mlezi. Atakayeridhia jambo hilo, basi atakuwa amepata ladha ya imani.